Kuwa impeach tukiona yenyewe hii sasa ni blunder, hawafanyi what we put them there to do. I think we should refrain from such utterances, whether you're saying them from a personal point of view ama from a political point of view. I believe hiyo ni ame epitomize disgrace ya any political leader pale unaweza fika. Hatusemi that chenye amesema, pia huwa sisi siasa inakwanga pia na opportunist sana. The people wamejoyride na hii story sana, forgetting the whole essence ya why tunaicondemn. So imekuwa a political stand ya ametumwa na nani na mwenye amemtuma juu agenda yake ya 2027 ni gani?
Ni gani Eh?
But tuna veer off this trajectory ambayo tunaongelea ya why have we come to a point ya kuallow such things publicly. Wacha nitoke kidogo from bwana governor, wacha niende hata kwa mtu kama Oscar Sudi. Oscar Sudi not so long ago ametoka kusema that kama ni wakati wa kura, kura zitaibiwa. Ati kwani watakuwa wamelala Ruto akishindwa?
Alisema hizi kura zisipotosha tutaziongeza.
Tutaziongeza, kwani watashinda tukiwa tumelala? Haya, toka huko, enda kwa ule we talk about women leaders,
Kuna ingine aliongelea kuhusu viongozi wa Siaya.
na akasema
Wewe unasahau tuliitwa na Farah Maalim nini?
Farah Maalim alisema if given a chance he'd kill 5000.
5,000 5,000 per hiyo ni la maandamano ya juzi ya
Hiyo ni ile yenye aliongea na lugha yake. Ile yenye aliongea sasa after tumemwamkia.
and tumenormalize kitu sisi wenyewe.
Akatuita kitu ingine, sisi tungekuwa tumeitana walai tungekuwa tumeuliwa 5,000.
Hata the same
Kama ni sisi tungekuwa tumeita the president hivyo.
Mandago alituambia kitu very important, alitufunza lesson ya kusema hii siasa ikuwe kama hewa unaweka kwa lungs ndio ukipumua inatoka. But it's the same same guy mwenye anatokea anasema hii siasa sasa hii community moja haitatuweka kwa kona, hawatakuja, kwani wao ni nani tutakuwa tumekaa? Alafu sisi Kenyans tumeinormalize. Hata Mutahi Kahiga akisema hizo vitu, people are clapping and it's a burial, it's a funeral, people are clapping, meaning kuna watu wako hapo si hired or anything, yeye tu hiyo story ana resonate nayo, ama kwa sababu tu ako brainwashed ni ya leader ameisema. So how do we cleanse ourselves from this parasitic way of doing things?
And a mindset.
Because ni tunafaa kama Bob akisema tuji emancipate from mental slavery, ni hizi vitu alikuwa anasema, alikuwa way ahead of his time juu aliziona. I think first of all chenye tunafanya sahi, civic education lazima ipatiwe paramount kwa hii nchi. When the new constitution was promulgated
27th August 2010.
2010, thank you, na ikakuja na everything kuhusu hata devolution. In the spirit of devolution, they came up with the County Governments Act. The County Governments Act specifically ina mandate that every county iko supposed to kuwa na their own civic education curriculum and their own civic education fora that they should use continuously to educate the people. Fast forward to 15 years post the constitution, how many counties have such programs ongoing? Hata hazijafika. Makueni is doing well at it under guidance by Uraia pia. Isiolo was doing it, alafu wakabadilisha uongozi, kiongozi mpya akasema to hell with what mlikuwa mnafunzwa hapo, hiyo hainihusu.
Kachenchi gia.
Nairobi, we've been struggling with this thing, tunashindana tukiambiwa ndio hiyo inakuja, it has come, iko na sijui CSOs, but you realize that government haina political goodwill ya kufunza Wakenya hizi vitu, kutuokoa kutoka kwa hii ujinga. Hii ujinga ya seneta kuja kuambia nitakuletea maji.
Hiyo ujinga ndio inafanya wakue kwa hiyo viti. So hawezi taka ujue ni ujinga.
Na ndio maana akiongea venye nataka kuongea, wewe huwezi mkemea juu wewe hata hujui ni wrong in the first place. Wewe unafikiria tu hii ni banter, hii ni ile, but these are things that can shake down a country. These are things that can bring down a country in a way that hatujawahi witness. So in as much as we are refraining from it, pia sisi tukuwe ready kulearn to embrace civic education as something that we do daily. Venye lazima uingie TikTok, lazima uingie Facebook, ufanye hizi vitu.
Facebook.
Pia form habit ya ingia hata jua at least article moja inasema nini leo.
Kamoja tu.
Download constitution, hata app zimejaa huko, weka reminder. Hata siku hizi Kuna models that send you reminders ya kama venye Bible kutumia verse of the day, leo ni article of the day, nini, and it teaches you.
Article of the day.
Pia hizi forum tuko nazo online, zi embrace tu na ufunze hao wengine, juu sahii hata sisi venye tunasema we are learned, na kuna maGen Z, kuna millennials. Trust you me, ukishika hivi watatu uwaulize maswali kuhusu katiba, kuhusu roles of these elected leaders, enda tu kwa campus, because si wako perceived ndio learned, si kijiji imetuma kijana kuja kusoma huku. Shika watano waulize some of these basic things, roles of a senator, roles of an MCA. The fact that hata their leaders don't know, ndio maana unaona hata the voters themselves hawajui hizi vitu, na ukiwaambia wanaona ni kama wewe umekuja kuwafinyilia, kuwafanya wakae very stupid, for lack of a better word. So let us form a culture ya kuembrace civic education na pia to work pamoja kama CSOs na gava pia kuensure that tuna synergize. Si wewe unafunza kitu moja, nafunza kitu ingine. Let us have something collective and let us have one oomph as we go towards it.
Kabisa. Kubali Kubai. That's why they call him Kubali Kubai. As anaweka white smile suko hivyo. Key highlights ambazo amepeana hapo hivyo. Moja ni lessons from wahenga. Make sure unajua ya kwamba mjinga akierevuka, mwerevu huwa mashakani. And some of these politicians, that's why they are lacking political goodwill ya kufunza watu civic education, because they know hawa watu wakijua hii katiba, wakielewa hii katiba,
Ah, done. Nishaenda home.
Na umeenda nyumbani.
hakuna mahali pesa itakuwa inaingililia kwa nini. Juu watu wakielewa katiba, we will go back to the nini, kama, we will go to a civilized political campaigns kama za US, whereby hawa watu ndo wana kampenia wanasiasa, sio wanasiasa wanapeleka kichele. It's the other way round.
Acha nikupee story tofauti na sijui kama watatu pull down.
Auta nini, ngoja kidogo. We hold, ukitupea hiyo ndashindwa kuunganisha hii yenye iko hapa na chenye nataka ujibu. It's about leo tunaongea kuhusu politics, peace and power of words. We've heard from what Governor Kahiga of Nyeri amesema na chenye amefanya. But again, paying two wrongs don't make a right. ODM wame release statement yao, but before ODM wa release statement yao in the morning, we had the chairperson, Madam Gladys Wanga, akiwa amepeana matamshi yenye watu kwa community level wanasema they feel like she is a female version of Governor Mutahi Kahiga. So ni kama huyu amechafua nguo ya yenyewe ya white, lakini juu anataka kuifua amechukua, ameenda amefua na maji ya damu. Tunaelekea wapi? Hii double speak. Mkenya ni wapi ataweza kusiva juu huyu ndio anatuambia ukweli, huyu atuambie ukweli? Remember bado tuko mahali kila mtu ako na excuse yake ya baba alituambia.
So wacha kwanza niwarudishe kwa katiba.
Kabisa.
Mimi ninaenda kwa kila kitu unaniambia na kurudisha kwa katiba.
Katiba. Ndio maana tuko kwa baraza la mtaa na wazee wenye tuko nao ni mawakili. Sheria wa vile wanaielewa. Unajua wanaweza elewa, wanaweza shindwa kuelewa kotini wakisema my lord. Lakini sasa tumeleta lords hapa. Twende kazi mzee.
So si nimekusomea hizi vitu za our national values. Hatukuachia hapo. Tuli create a whole chapter in the constitution to deal with leadership and integrity.
And integrity. Kutoka hapa hivi article number 10. Kwa hii clause yenye tunaongelea national value ya kukuwa na integrity, ya kukuwa na transparency na kukuwa accountable. Tukaweka a whole chapter.
Chapter inaitwa chapter 6.
Tuongelelee leadership na ethics na integrity.
Tuongelee leadership and integrity.
Chapter 6. Na kusikiza.
So kwa hii chapter 6, article ya kwanza ndio the most important, ndio inatu set up. Ni kama ile ya article 1 ya power to the people. So hii ya kwanza ni article 73 na inaongelea responsibilities of leadership.
Responsibilities of leadership.
Inasema authority assigned to a state officer, A, sema A,
A
is a public trust to be exercised in a manner that
is a public trust to be exercised in a manner that,
one,
ya kwanza,
is consistent with the purposes and objects of this constitution.
consistent with the purposes and object ya hii katiba.
Two, Demonstrates respect for the people.
To demonstrate respect for the people wenye ndo wamebeba hii power yote iko kwa hii katiba.
Three, brings honor to the nation and dignity to the office.
Bring honor to the nation and dignity to hii ofisi yenye wewe tumekupea. Ushikilie, si yako.
And four, promotes public confidence in the integrity of the office.
So tunaweza ingia tuseme hatuna confidence na wewe juu ya vitu zenye tulielewana utafanya, si zenyewe unafanya, mzee.
Unasema. Hii ni public trust tumekupea na unafaa uiexercise.
Tumekutrust, manzee.
Kawira Mwangaza, the whole story. Si ni hivyo hivyo.
So si tulikuwa ile ya kwanza ni ya public trust. B ni authority assigned to a state officer vests in the state officer the responsibility to serve the people rather than power to rule them.
Kabisa.
Wewe kukuwa kiongozi ni inakupea kazi ya kuhudumia wananchi, lakini sio nguvu ya kuwatawala.
Wewe si king. If you're talking about the highest office in the land, you are not king. It's not a monarch. It's a democracy. I've appointed you, I've trusted you, manze.
Yes.
Nimekuheshimu.
And
Lakini si uni rule.
I've given you a responsibility ya kuniserve, but sio the power to rule me.
It's a responsibility. See, it's like this. Unajua politicians huona wao ndo our employers. Wewe, sisi ndio tumekuajiri kazi.
Tumewaandika kazi. Tena
Kazi.
Juu wewe unatu serve.
tunawalipa.
Tumekupea kazi ututumikie,
Tunakulipa.
Ndio maana
hatujakupea nguvu utukalie.
najua tujakupea hiyo nguvu tukali, ndio maana kuna impeachment.
Tumeelewana?
Kabisa, mi nimeelewa, sijui kama msikilizaji ama mtazamaji ameelewa. Make sure una follow hata hapo hivyo kwa comment section. Hizi video tutazisambaza kwa mtandao.
Ehe. So number 2 kwa hii 73 yetu, sub article 2
The first article in chapter 6.
in chapter 6.
That is article number 73.
Yes.
Kabisa.
Number 2 inasema the guiding principles of leadership and integrity include. Mkumbuka venye tulifanya ile ya national values. Pia hapa kuko na principles.
Zina include
Sawa sawa.
Na
A iko na selection on the basis of personal integrity, competence and suitability, or election in a free and fair election.
A. So ndo upate hii kazi, sifai kuwa na kujua ama nikupee juu ni brother yangu.
The first guiding principle ya kukua kiongozi ni ati hiyo uongozi umeipata based on your personal integrity, your competence and your suitability.
Ni Na kama sio hivyo tulikuelect.
Na kama sio hivyo tulikuchagua.
Hapo sasa ndio huwa tunapata tuko na wajinga. Juu tumeelect.
Tumeelect bila kuselect hivyo.
Kuna governor alipigwa scandal na sasa juu ya hiyo scandal wakampatia sasa kura.
Kuna kuelect na kuna kuselect.
Ndio Kenya tunapenda wenye wako na scandal.
2013 ama 2017? 2017, si ndio?
B.
Vijana waliumia huko kwa hiyo service ya national.
B.
Gunia zilifanya kazi.
Kwa taweli ya 5,000. Wacha.
Tuko B na spades na kalamu ya 8,000.
B.
Wajinga nyinyi. B chapter 6.
B. Objectivity and impartiality in decision making and in ensuring that decisions are not influenced by nepotism, favorism, other improper motives or corrupt practices. Hiyo ni the second guiding principle.
B.
B. Objectivity na impartiality in decision making. Na decisions zisikuwe influenced by favorism, nepotism ama corruption.
So ndio maana watu huenda kwa public participation juu hizi vitu ni zao, and then tu nini, and then uendelee.
Ndio maana utapata tukiongea tukisema sio fair that in every cabinet ministry yenye haina a person from Rift Valley iko na PS from Rift Valley.
Si lazima.
Hapo ndipo impartiality inaanguka.
Ina waliita shareholding.
C, selfless service based solely on the public interest demonstrated by number one, honesty in the execution of public duties.
Honesty in execution of public duty. Kila kitu ikuwe na uwazi. Honesty, usituchoche, usitudanganye.
Tuambie tu ukweli.
Udunge riadha.
Don't be a mtukufu rais.
Exactly. Number two, the declaration of any personal interest that may conflict with public duties.
Hiyo ni kama gani? What are such this interest?
Unakumbuka juzi tu kidogo kidogo pre baba akiwa tumekuwa na kavita ka bill ilikuwa inaitwa Conflict of Interest Bill kwa Senate. Ni kusema in case uko kwa duties zako kunatokea mahali a conflict, you declare. Haimaanishi hufai kufanya. Unaweza kuwa umefanywa minister wa education, alafu bibi yako ndio profesa wa KU
But tuambie. Na uko na shule pia.
na uko na shule, lakini
Si mbaya, but tuambie.
sema mapema ndio kusikuwe na any part ya vitu zimepitishwa huko kwa sababu zilipitishwa kwa bedroom. Na tumalizie D.
D.
D sasa, accountability to the public for decisions and actions.
Accountability to the public for decisions and actions.
Hiyo ni a principle of leadership and integrity.
Hiyo ndio inanipea mimi power ya kuuliza huyu kiongozi hapa kulienda aje.
Kiongozi wako umemwona public participation?
Wangu anatumaga PA.
Sasa unaona hiyo alishaanguka hiyo.
Sasa wako sijakwambia wako juzi ametupiga kipindi. Ametupiga kipindi.
Na tuongelelea Amos.
Atuongelei Amos. Lakini wako kiongozi wako.
Unamjua wewe, hata wetu niko hivi.
Wewe unamjua. Nakwambia tumeingia mahali kulingana na program ya serikali tumekuja sensitization. Lakini tukifika pale ni disbursements of checks to groups. Tena kidogo kidogo groups ambazo zinapewa check zinaambiwa sasa mtaandika tu jina yenyu alafu mrudishe check kwa sababu signatory moja mwenye alikuwa sign amefiwa na kwao ni mbali.
Kwa mbali sana.
Yenye na break hapo zaidi ni hiyo ya honest. Hiyo D. Hiyo D. Hebu msomee hiyo D tena.
Tarudia dei kwa ajili yao na wenye.
D, accountability to the public for decisions and actions.
Kuna hadi C basi ya honest.
C.